Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi siku ya leo niko mbele zenu nikiwaletea ujumbe neno la Mungu ambao ni mzuri sana, lakini kabla sijaletea ujumbe neno la Mungu, naomba mahali mlipo muweze kufunga macho, tusimame kwa ajili ya kwenda kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasema Mungu ni asante kwa kuwa umenipa kibali, umenipa afya, umenipa neema ya kuweza kusimama katika madhabahu hii siku ya leo. Mungu ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza Mungu. Asante kwa ajili hata ya mtazamaji, msikilizaji anayenisikiza siku ya leo. Mungu, ninaomba Baba ukambariki, ukamuinue, ukamtakase, ukampe tena kuinuliwa na kushinda Baba. Tazama Mungu, mimi niliyesimama hapa, mimi ni chombo tu, ila mtendaji ni wewe. Roho Mtakatifu ukanitangulie, Roho Mtakatifu uliye mwalimu, Roho Mtakatifu uliye kiongozi, Roho Mtakatifu uliye mfundishaji, ukawe pamoja na mimi, ukanitangulie, hata anayesikiliza aweze kupokea na kubarikiwa kulingana na neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo, kila mmoja aseme amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi watu wa Mungu, kabla sijaenda moja kwa moja, nipende kutoa shukrani za dhati kwa mpako mafuta wa Mungu mtumishi Gideon, kwa sababu yeye ndiyo mdhamini mkubwa anayetudhamini katika chaneli hii. Pasipo yeye sisi hatuwezi kusimama kulihubiri neno la Mungu, akishirikiana na mke wake. Mungu awabariki sana na Mungu awatie nguvu na Mungu azidi kuweka mafunuo mapya ndani yao siku hadi siku. Na wewe mpenzi mtazamaji wa Gidion Online TV unayenitazama, unayenisikiliza, basi na wewe pia Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu kwa kutoa muda wako, sadaka yako kwa ajili ya kuweza kuisongesha kazi hii ya Mungu mbele. Mungu akubariki sana. Nipende tukuambia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa ajili au utakuwa umejiungamanisha moja kwa moja na chaneli hii ya Gidion Online TV kwa ajili ya kupata mafundisho ya neno la Mungu pindi ya rushwapo siku za wiki. Karibuni sana. Basi watu wa Mungu, ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo una kichwa cha somo kinachosema kwamba baraka hizi zitakujilia. Baraka hizi zitakujilia. Baraka hizi zitakujilia kwa njia gani? Baraka hizi zitakujilia kwa njia ya kutii na kuisikia sauti ya Mungu na kutekeleza yale Mungu anayokuagiza. Baraka hizo ni zipi? Ziko baraka mbalimbali ambazo Mungu ametuandalia kutujilia, ambazo Mungu anatujilia. Ni baraka, ziko baraka za watoto, ziko baraka za ndoa, ziko baraka za kazi, ziko baraka za biashara, ziko baraka pia. Iko baraka moja ambayo ndio inayotufanya tuweze kumtukuza Mungu, baraka ya afya. Ni baraka muhimu sana, ndio maana tunapofika hata mbele za Mungu tunamshukuru Mungu kwa baraka ya afya anayotupa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi watu wa Mungu, ni kukubali kutii na kuisikia sauti ya Mungu na kutekeleza yale Mungu anayotuagiza, ndipo tutabarikiwa. Moja kwa moja tuende katika kitabu cha Biblia tuone watumishi wa Mungu ambao walitii na kuisikia sauti ya Mungu, Mungu akawabariki. Kile kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitakubariki wakubarikiao, nami nitawabariki wakubarikiao, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Haleluya kanisa. Hapa Biblia inatuambia mtu mmoja akiitwa Ibrahim. Mungu anasema naye, anamwambia Abraham, toka katika nchi yako na jamaa zako na ndugu zako, uende katika nchi nitakayokuonyesha.
Abrahamu hajui ni nchi gani ambayo Mungu atakayomuonyesha. Yeye anatii sauti ya Mungu na kuyatekeleza yale Mungu anayomwagiza, kwa sababu Mungu anamwambia kwamba nitakubariki, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki, nitalikuza jina lako. Utakapoitii sauti ya Mungu, atalikuza jina lako, atakubariki, atakuinua, atakufanya kuwa taifa kubwa utakapotii sauti ya Mungu. Tunaona Ibrahimu anatoka yeye na jamaa zake wanaondoka. Lakini wakiwa njiani, tunaona Ibrahimu anapata wasiwasi kwa sababu alikuwa ameambatana na mke wake. Ibrahimu anamwambia mke wake Sara, utakapofika Misri kwa wakuu wa Farao, watakapokuambia kwamba wewe ni nani, waambie kwamba kabla ya hapo tunaona kwamba Sara alikuwa ni mzuri wa sura. Ibrahimu akajiuliza kwamba nitakapofika kule Sara anaweza akachukuliwa, nikisema kwamba Sara ni mke wangu wataniua, nitamwacha Sara. Lakini alipofika akamwambia Sara, watakapokuuliza wewe ni nani, sema kwamba mimi ni ndugu yako, ili wasiniue, nikaja ukanikosa nami nikakukosa. Lakini tunaona hapa ni Abrahamu ametii sauti ya Mungu, bado baraka hazijamjilia. Anaanza kupata wasiwasi, anaanza kufadhaika ndani ya moyo wake. Anafika hatua anamwambia mke amkane kwamba yeye sio mke wake, kwa sababu ni sauti ya Mungu, ameamua kuitii kwa ajili ya kutekeleza yale Mungu anayomwagiza. Tunaona anapofika pale, ni kweli wakuu wa Farao anamuuliza Abrahamu, huyu ni nani? Sara anajibu kwamba mimi ni ndugu yake. Ndipo Farao, wakuu wa Farao wanamchukua Sara wanampeleka. Lakini Abraham akabaki akiwa anafadhaika ndani ya moyo wake, lakini bado sauti ya Mungu inazidi kusema naye, bado baraka ambazo Mungu alizomwandalia bado hazijamjilia. Lazima atekeleze kwamba yale Mungu aliyomwagiza kuyafanya. Amina. Tunamwona Abraham anaendelea kumuomba Mungu. Ndipo Mungu, kwa sababu ni kusudi la Mungu, lazima Mungu atimize yale aliyoyaahidi kubariki. Kama Mungu ameahidi kukubariki, atakubariki tu, hata wanadamu wainuke, hata waseme nini, Mungu atakubariki tu. Lakini tunaona hapa Ibrahimu anaendelea mpaka Mungu atimize yale aliyomwahidi. Tunaona pale anaendelea, ndipo Farao alipomchukua Sara. Biblia haisemi kilichoendelea, lakini tunaona makusudi ya Mungu hayazuiliki. Mungu anapotaka kufanya jambo kwako, ataruhusu hata mabaya ili aweze kutimiza makusudi yake. Tunaona Mungu anatuma mapigo makuu kwa Farao. Tunamwona Farao analazimika kuwaita wakuu wake, anawaambia kwamba, anamuita Abrahamu, anamwambia kwamba kwa nini hukuniambia kwamba Sara ni mke wako? Lakini Ibrahimu anamwambia kwamba niliogopa kusema kwa sababu najua ungeniua. Ndipo Farao anakasirika, anaamuru wakuu wamkamate Sara na Farao wamtoe. Ndipo wakawafukuza, wakafunguliwa mlango, wakafunguliwa geti, wakaondoka. Lakini bado kusudi la Mungu lazima litimie. Lazima kama Mungu amemwahidia Abraham kumbariki, lazima ataruhusu chochote kitokee katika maisha yako ili kusudi lake liweze kutimia. Tukiangalia ule mlango wa 13 Mwanzo yoyo, ule mlango wa 13 mstari wa kwanza, Biblia inasema Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Haleluya kanisa. Tunaona baada ya kuitii sauti ya Mungu, baada ya kutekeleza yale Mungu aliyomwagiza, tunaona Mungu anakuja kutuambia, Biblia inakuja kutuambia kwamba Abrahamu akawa tajiri sana wa mifugo, fedha na dhahabu. Basi mtu wa Mungu, mimi nipende kukuambia tu kwamba ziko baraka ambazo Mungu ameziachilia kwetu pindi Tutakapoitii sauti yake na kutekeleza yale maagizo Mungu anayoyataka, tutabarikiwa zaidi na zaidi. Yamkini hapo ulipo unajiona umebarikiwa. Hapana, ziko baraka ambazo Mungu ametuahidia. Hatujamiliki dhahabu bado, mifugo, fedha bado. Tunatakiwa tuitii sauti ya Mungu na kufanya yale atakayoagiza tuweze kubarikiwa zaidi na zaidi. Basi tuendelee kumwomba Mungu azidi kuachilia kwetu ili baraka hizi ziweze kutujilia, tuweze kubarikiwa kama Ibrahimu alivyobarikiwa kwa dhahabu, fedha na mifugo. Haleluya kanisa. Basi watu wa Mungu, moja kwa moja tuende tena katika kitabu kingine cha Biblia, Kumbukumbu la Torati, ule mlango wa 28 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nitakayokuagiza leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapo kutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa jamaa wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukapo juu yako kupigwa mbele yako, watakapokutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Haleluya kanisa, mshangilie Mungu. Ongeza makofi mazuri kabisa kwa ajili ya Kristo. Amina. Biblia inatuambia, neno la Mungu linatuambia, tutakapoitii na kuisikia sauti ya Mungu tutabarikiwa. Tutabarikiwa mjini, tutabarikiwa mashambani, makapi yetu hayatapunguka. Haleluya. Tutabarikiwa mifugo, tutabarikiwa fedha, tutabarikiwa dhahabu. Tuitii sauti ya Mungu na kuyafanya yale yampendezayo. Tutabarikiwa. Tutabarikiwa kila tutokapo na tuingiapo. Asubuhi unapoingia kwenye biashara yako utabarikiwa, utokapo utabarikiwa. Haleluya. Amina kanisa. Na pili, neno la Mungu linasema utabarikiwa utokapo na uingiapo. Yamkini wewe ni mtumishi wa Mungu unayenitazama, ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu unayenisikiliza. Mungu amekuwa akisema na wewe kwa njia tofauti. Mungu amekuwa akisema na wewe lakini unakataa kuitii sauti ya Mungu. Basi kupitia somo la leo nikuambie tu, tii sauti ya Mungu. Tekeleza, fanya yale atakayokuambia ili uweze kubarikiwa zaidi na zaidi. Mungu anakuambia leo, mtumishi wa Mungu anakuambia toka mahali ulipo, toka Moshi mjini, nenda Rau, nenda Uru, nenda kalihubiri neno la Mungu. Kuna watu wa Mungu wako pale, nataka wapone, nataka walijue jina, walitukuze jina lake, lakini wewe unakuwa mgumu kusikia. Hapana, tii sauti ya Mungu na kuyafanya yale anayokuagiza, kwa sababu utakapoitii sauti ya Mungu na kuyafanya yale anayokuagiza, utakapoenda pale Mungu atakapokuambia, utakapolihubiri neno la Mungu, utakapotoa ujumbe, kuna watu pale watapokea, kuna watu watafunguliwa, kuna watu watainuliwa kupitia wale watu watakaopona, kupitia wale watu watakaofunguliwa, kupitia wale watu watakaoinuliwa, watakubariki. Mungu atawainua, watakubariki na sifa na utukufu zitamrudia Mungu. Haleluya. Na Biblia inasema pia unapoinuliwa, unapobarikiwa, Mungu anajua kabisa wako watakao kuonea wivu, wako watakao kudhihaki, wako watakao kusema mabaya. Lakini Biblia inatuambia kwamba tusiogope, kwa sababu neno la Mungu linasema wajapo kwa njia moja watatawanyika kwa njia saba. Haleluya. Haleluya kanisa.
Tusiogope kuhubiri neno la Mungu, tusiogope kuifanya kazi ya Mungu, tusiogope, haijalishi unapita katika changamoto gani. Endelea kulitukuza jina la Yesu, Mungu atakubariki kwa sababu amesema atatubariki mashambani, atatubariki mjini, atatubariki hata kazi tunazozifanya za mikono yetu. Mungu atatubariki kwa watoto, mifugo, tutabarikiwa zaidi na zaidi. Na baraka za Mungu haziwezi kuja. Umeomba leo, huwezi kupata leo leo. Amina. Unaweza ukaomba leo, Mungu hachelewi wala hawai. Mungu akakujibu kwa wakati ule ule, au Mungu akachukua muda miezi mitatu, mwaka kwa ajili ya kujibu. Lakini kama ameahidi kukubariki, atakubariki tu. Haleluya. Atakuinua tu, atalitukuza jina kama alivyomwambia Ibrahim, nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Na tunaona baada ya Ibrahim kutii sauti ya Mungu na kuyafanya yale yanayompendeza Mungu, Mungu alienda kumfanya leo anaitwa baba wa mataifa. Na tukiangalia wewe unapobarikiwa, unapoifanya kazi ya Mungu, unapobarikiwa, Mungu hakubariki tu wewe, anabariki pia na uzao wako. Ni mtumishi wa Mungu, atabariki na uzao wako, atabariki na wajukuu, atabariki na watoto, atabariki na familia nzima itabarikiwa kupitia, kwa sababu umekubali kuitii sauti ya Mungu, ndipo Mungu atabariki kila kitu. Kwa hiyo baraka hizi hazitaishia kwako tu, zitaendelea pia kizazi na kizazi. Haleluya kanisa. Shangilie Mungu kwa makofi mazuri. Basi moja kwa moja tuende tena katika kitabu kingine ambacho Mungu anaachilia baraka hizi zitatujilia. Haleluya. Tuende katika kile kitabu kingine, tuende katika lile andiko la Biblia. Tufungue Biblia yetu katika kile kitabu cha Ayubu ule mlango wa 42 ule mstari wa Ayubu mlango wa 42. Ayubu mlango wa 42 ule mstari wa 12 mpaka ule wa 17. Hapa mtu wa Mungu tunaweza tukajiuliza ni kwa nini tumeenda kwenye kitabu cha Ayubu na kichwa cha somo kinasema baraka hizi zitatujilia, na kati Ayubu alikuwa amebarikiwa. Lengo la kwenda kwenye kitabu hichi cha Ayubu ni kukuonyesha kwamba Ayubu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Ndipo Mungu tunaona hata Mungu anamwambia shetani, anamwambia niruhusu nimguse mtumishi wako, lakini Mungu anamwambia gusa vyote, lakini usiguse uhai wake. Haleluya kanisa. Tunaona ndipo shetani akagusa kila kitu, lakini akaacha uhai wa Ayubu. Baraka ambazo Mungu alikuwa amemwahidia, baraka ambazo Mungu alikuwa amemeachia kwa Ibrahim ni baraka ambazo zilikuwa bado sio baraka ambazo Mungu alikuwa amemwahidia. Mungu alikuwa amemwahidia Ibrahim kumbariki zaidi na zaidi. Na pia tukijifunza kupitia somo hili tunaona pia Mungu anaweza akaachilia baraka. Baraka hizi zikikujilia, saa nyingine haziwezi zikaja kirahisi, zinaweza zikaja pia kwa ugumu. Kwa mfano tukirudi kwa Ayubu, tunamwona Ayubu alipita katika misukosuko mingi, japo alikuwa amebarikiwa, lakini kila kitu kiliondoka. Lakini bado Mungu kusudi lake lilikuwa kumbariki, bado kumbariki zaidi na zaidi, na kulitukuza jina lake na kumfanya kuwa chombo kipya na kulitukuza jina lake. Tunamuona Ayubu hapa aliteseka kweli, ikafika hatua wakamdhihaki ndugu zake, marafiki, mke, lakini bado tunaona kusudi la Mungu halizuiliki. Mungu akiahidi kukubariki atakubariki tu. Hata wanaoinuka kwa ajili ya kukuzuia hawataweza, kwa sababu Mungu ameahidi kukubariki. Lazima makusudi yake yaweze kutimia. Tunamwona hapa Ayubu baada ya kuteseka, baada ya kumuomba Mungu, lakini Ayubu kinachoshangaza alipita katika misukosuko yote, lakini Ayubu hakumwacha Mungu. Ayubu aliendelea kuisikiliza sauti ya Mungu. Ayubu aliendelea kusikia, kuendelea kumtukuza Mungu ndani yake. Ndipo Mungu akaja akambariki Ayubu Tukisoma ule mstari wa 42 mstari wa 12 pale tunaona kwamba Biblia inatuambia, basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14 na elfu ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa wana waume 7 na binti watatu. Akawaita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamwita jina lake Kesia, na watatu akamwita jina lake Kereni Hapu. Katika nchi hiyo yote hawakuwako wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu. Na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. Kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi 4. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku. Haleluya kanisa. Hapa tukiangalia, tukikubali kuitii sauti ya Mungu na kuisikiliza na kufanya yale anayotuahidi, baraka hizi zitatujilia, na hata Biblia inatuambia kwamba mwisho wetu utakuwa ni mzuri. Haleluya. Mwisho wetu utakuwa ni mzuri kwa sababu tumekubali kuyafanya yale Mungu anayotuagiza na yale Mungu yampendezayo. Bwana Yesu asifiwe. Basi mtu wa Mungu, mimi nipende kukuambia tu kwamba unayenisikiliza siku ya leo, unayenitazama, tii na kuisikia sauti ya Mungu na kufanya yale yakuagizayo, utabarikiwa zaidi na zaidi. Yamkini mtu unaweza ukasema kwamba mimi kwa nini Mungu anibariki? Mbona sina gari? Mbona sina nyumba? Mbona sina watoto? Mbona sina nini? Hapana. Kupitia somo hili la siku ya leo, baraka hizi zitakujilia endapo utakapotii na kuisikia sauti ya Mungu na kufanya yale ya kuagiziayo. Mungu atakubariki kwa sababu amesema atakubariki mashambani, atakubariki mjini, atakubariki uingiapo, atakubariki utokapo, atabariki hata kapu lako la unga halitapunguka ndani kwako. Haleluya. Na pia atakubariki, atainua watu wa kubariki, atainua watu kwa ajili ya kukutunza. Tuna mfano wa mtumishi wa Mungu, mtumishi Gideon. Haleluya kanisa. Tunaangalia hata alipokuwa Mungu alipokuwa akisema naye katika huduma, alikuwa akiishi Arusha. Lakini Mungu alipokuwa akisema naye kwa njia ya huduma, alikuwa akimwambia Mungu, sasa huduma hii nitaifanya wapi? Lakini akasema siku Mungu akasema naye akamwambia nenda mkoa wa Kilimanjaro. Amina. Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Unapoifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, Mungu atakwambia. Unapoitii sauti ya Mungu, Mungu atakuonyesha ni wapi nitakapokupeleka. Na hapo nitakapokupeleka, hapo hapo patakuwa hapana nyumba, patakuwa hapana chochote. Hapo hapo utakapoifanya kazi yangu kwa bidii, watu watabarikiwa, watu watainuliwa kupitia watu wale wale watakubariki wewe, utaishi maisha mazuri ya kumpendeza Mungu. Haleluya. Tunamwona mtumishi wa Mungu alipofika mahali hapa, alisema alikuwa hana hata nyumba, aliishi kwenye nyumba ya kupanga. Lakini kwa sababu alikubali kuitii sauti ya Mungu na kufanya yale Mungu aliyomwagiza, siku hadi siku aliweza kulitukuza jina la Mungu. Alianzia kufanya kazi ya Mungu kwenye mahema, kwenye matonobari. Alianza kufanya kazi ya Mungu chini ya mti. Lakini siku zilivyozidi kwenda, tunaona Mungu akazidi kuliinua jina lake, Mungu akazidi kulitukuza jina lake. Tunamwona mtumishi mwisho wa siku Mungu akambariki, Mungu akainua watu. Leo Mungu, mtumishi wa Mungu Gideon akamjengea Mungu madhabahu ambayo leo mimi ndio nimesimama na kuletea ujumbe neno la Mungu na kuambia watakao kubariki Mungu atawabariki pia.
Na pia analitukuza jina lake, anasema kwamba sijaishia hapo, Mungu alinibariki pia na sehemu ya kuishi. Sasa hivi anaishi kwenye maeneo yake mazuri, anamtukuza Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu anayoifanya, kwa sababu amekubali kuitii sauti ya Mungu na kuifanya yale yampendezayo. Leo sisi tumesimama mahali hapa ni kwa wakina Ibrahim waliomjengea Mungu madhabahu, ni mtumishi Gideon wa leo, ambapo leo hii anaukumbusho mbele za Mungu. Kumbuka ile madhabahu niliyokujengea Mungu, sikufanya kazi yako Mungu. Na baraka hizi ambazo Mungu ameziachilia kwa mtumishi Gideon hazitaishia hapa tu, zitaendelea kwa watoto, zitaendelea kwa wajukuu, zitaendelea kizazi hadi na kizazi. Haleluya! Basi tupende kuitii na kuisikia sauti ya Mungu na kufanya yale anayotuagiza, ndipo tutabarikiwa zaidi na zaidi. Tutamuona Mungu isivyo kawaida. Baraka tulizobarikiwa sio mtu wa Mungu. Usirizike na hali ulioko nayo, bado endelea kumuomba Mungu tuweze kumiliki, tumiliki fedha, tumiliki dhahabu, tumiliki na mifugo ambayo Mungu ameiahidi kwenye Biblia, ambapo tubarikiwe makapi yetu, tubarikiwe hapo tuingiapo na tutokapo, na pia tusiwe na wasiwasi kwamba tunapopigwa vita maadui zetu watakuja kwa njia moja, lakini watatamika kwa njia saba. Hilo ndio neno la Mungu ambalo ni ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo. Nipende kukutia tu moyo, tii na kuisikia na kufanya yale Mungu aliyokuagiza, ndipo utabarikiwa zaidi na zaidi. Mshangilie Mungu. Basi watu wa Mungu, hilo ndio neno la Mungu ambalo Mungu ameliachilia siku ya leo. Tunaomba usimame tuweze tukamshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasema Mungu ni asante kwa kuwa ulianza nami na pia umeweza kumaliza nami, na pia ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji aliyekuwa ananisikiliza, aliyekuwa ananitazama. Mungu, pia kupitia somo hili ukambariki kama ulivyoahidi kwenye Biblia kwamba utatubariki mashambani, utatubariki mjini, utatubariki tuingiapo, utatubariki tutokapo. Mungu, zidi kuachilia baraka juu yetu, zidi kuachilia baraka juu yetu. Yamkini yuko anayenitazama majira haya, yuko anayenisikiliza, ana changamoto, bado Mungu hajapata mtoto, bado Mungu hana kazi, bado Mungu hana ndoa, bado Mungu maisha ni magumu. Kupitia neno hili siku ya leo, Mungu ninaomba ukambariki, ninaomba ukafungue tumbo lake, ninaomba ukafungue biashara yake, ninaomba ukabariki kapu lake lisipunguke kupitia somo hili la siku ya leo. Ndipo baraka hizi zitakapotujilia na tutabarikiwa. Hatutaishia kwetu tu Mungu, pia hata vizazi na vizazi vitainuliwa. Baba, ninakushukuru, ninarudisha sifa na utukufu nikisema Mungu ni asante. Amen.